Sheikh Jalala, zaidi kwenye hii Ramadhani ambayo watu wako kwenye mfungo, kuna imegawanywa, kuna kumi la kwanza, kuna kumi la pili, kuna kumi la tatu ambalo la kwenda kumalizia. Nadhani hili ndio linakuwa na unaita usiku sio Lailatul Qadr, eh? Kama nimekosea kidogo, mimi si mzuri sana huko, utatuambia. Lakini tueleze kumi la kwanza watu walipaswa kufanya nini, watu waishije, kumi la pili na hili la kuelekea kumi la tatu hili nini watu wanapaswa kufanya ili pia kwa ajili ya kupata ile thawabu kwenye funga zao. Lakini pia tusaidie zaidi kwenye funga, vitu gani tunapaswa kufanya, vitu gani hatupaswi kufanya.
Naam, asante. Mimi nadhania labda darasa nzuri inayohusiana na Ramadhani ni khutba au ni mahubiri niite khutba ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuitoa Ijumaa ya mwisho kabisa ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Salam.
Bwana mkubwa huyu ilipokaribia Ramadhani aliwakusanya watu wake, yani maswahaba wake. Alafu alipowakusanya akaanza kuwahutubia hutuba ndefu sana. Sasa hutuba ile inatoa mwongozo kwa makumi yote matatu, kwa kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu.
Ndio.
Na katika mafunzo makubwa ambayo ameyasomesha au ameyaelekeza ni masomo yafuatayo, tunaweza kuya summarize hivi. Somo la kwanza, ukijaribu kuangalia kwenye maelekezo yale ya Mtume, alielekeza kwamba tuuangalie mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi tofauti mno na miezi mingine, ni mwezi, sio mwezi wa kawaida. Nakumbuka katika maneno yake mwenyewe akasema kwamba siku za masiku ya Ramadhani sio masiku ya kama siku nyingine. Saa za Ramadhani, time za Ramadhani, muda wa Ramadhani si kama muda mwingine. Kwa hivyo akaueleza mwezi wa Ramadhani kwamba sio, tuangalie kwamba sio mwezi wa kawaida, na alafu akaelezea malipo makubwa anayoyapata mwanadamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, katika mambo aliyoyasema, anasema kwamba sisi katika mwezi wa Ramadhani ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah. Ndani ya mwezi wa Ramadhani sisi tunaofunga au huu mwezi wenyewe sisi ni wageni wa Mungu kwa wale watu wanaofunga. Kwa hivyo kama ni wageni wa Mungu, anasemaje? Sisi tunakirimiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo jambo la kwanza katika mafunzo yake ametuelekeza Ramadhani tuichukulie sio kawaida. Ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu ni aliyoyataka tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, katika ambalo amelizungumza kwa nguvu kubwa, amezungumza jambo la kuwahurumia wanyonge, warhamu sigharakum, jambo la kuwahurumia wanyonge. Wanyonge hao ni akina nani? Akazungumza kwa upana namna ya kuwahurumia watoto wadogo katika mafunzo makubwa aliyoyaelekeza, kuwahurumia watoto wadogo. Ameelekeza mno na akatilia mkazo mno kwenye kuangalia kwa ukaribu mayatima, na mpaka mwenyewe akafikia mahala akasema kwamba yoyote ambaye atamkirimu yatima atatafuta nguo zaidi akamvisha yatima, akahakikisha yatima anafuturu vizuri, anakula vizuri, huyo atakuwa na mimi peponi. Kahataini fil janna, huyo atakuwa na mimi peponi. Kwa hivyo akaelekeza nguvu kubwa kwenye kuwasaidia mayatima, lakini akazungumza kwa kiasi kikubwa kwenye kuwasaidia maskini, kwenye kuwasaidia mafakiri. Alielekeza nguvu kubwa upande huo. Kwa ibara nyingine, alifundisha kwamba huu mwezi wa Ramadhani, moja ya funzo kubwa ni funzo la huruma, ni funzo la upendo, ni funzo la kuwapenda watu wa aina hii niliyowataja na wengineo. Haya ni maelekezo ya pili ya namna ya funga ya Ramadhani na vipi tuwe katika haya makumi matatu ya Ramadhani. Na huenda falsafa yake, ndugu mtangazaji, kwamba kwa sababu malengo ya funga ni kutubadilisha, yani la'allakum tattaqun, malengo ya funga ni kutufanya tukimaliza funga tunakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kutufunza kwamba sisi tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwa kuwa tulikuwa kwenye chuo cha huruma, tutaendelea na huruma yetu kuwaangalia mayatima. Kwa kuwa tulikuwa kwenye madrasa, tulikuwa kwenye chuo cha upendo, tutaendelea vizuri kutatua changamoto za maskini, kutatua changamoto za mafakiri, kutatua changamoto za watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hili ni katika somo muhimu ambalo Mtume amelimulika namna ya kwenda na haya makumi matatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo katika makumi hayo matatu, msingi mkubwa ni haya mafunzo ama maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante, ni moja ya misingi mikubwa ya mafunzo yake katika haya masiku makumi matatu.
Matatu.
Lakini pia analo funzo jingine kubwa. Ni funzo gani? Ukijaribu kuiangalia hutuba hii ya Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika haya makumi matatu, ametilia nguvu sana mambo ya kumwelekea Mungu, mambo ya kumlilia Mungu, mambo ya kumuomba Mungu, mpaka tunasoma baadhi ya maandiko kwamba huenda ikawa kumuomba Mungu dua, huenda dua ikawa ni muhimu zaidi hata kusimama kuswali ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu nyingi Mungu anasema kwamba kipindi ambacho anakubali dua ni kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa hivyo tunatoka na funzo muhimu hapa, funzo la kumtanguliza Mungu katika mambo yetu, katika shughuli zetu, katika vibarua vyetu, kwa sababu kuna changamoto nyingi tunazokumbana nazo katika maisha. Solution yake ni nini? Funzo kubwa na muhimu la ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambalo tutoke nalo ni funzo la kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Na kwenye kichwa changu inapita hapa kwamba ukijaribu kuangalia wale watu wanaomwamini Mungu na watu wasiomwamini Mungu, kuna moja tofauti kubwa ambayo ipo. Wanaomwamini Mungu na kumtanguliza Mungu katika kila jambo, stresi, mawazo, fikra zinakuwa ni chache, tofauti na wale ambao hawamwamini Mungu. Wanaomwamini Mungu wakikumbwa na changamoto, wao humtanguliza Mungu, wananyanyua mikono, wanaswali, wanaomba, wanaswali, wanaomba, wanamlalamikia Mungu. Kwa hivyo unapata kwamba hata matatizo ya kisaikolojia, ya kinafsi kwa hawa wanaomwamini Mungu na kumtanguliza Mungu ni madogo, tofauti na wale ambao hawana habari na Mungu. Na ndio maana ukiangalia nchi ambazo za watu wanamwamini Mungu, asilimia ya watu wanaopoteza umri wao kwa kujinyonga ni wachache sana. Kwa nini? Kwa ile imani kwamba Mungu ndiyo anatoa, Mungu ndiyo ananipa, hichi ambacho kimenikumba ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo funzo la pili muhimu la makumi matatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiliangalia, Mtume ametilia mkazo jambo la kumwelekea Mungu, jambo la kumlilia Mungu, jambo la kumwangalia Mungu. Lakini la tatu na la mwisho na zuri zaidi la kupendeza hili, Mtume ametilia mkazo sana jambo la kuwafuturisha watu waliofunga. Man fattara fihi saima, mtu yoyote mwenye kumfunguza aliyefunga huyo atapita katika sirati, atakwenda peponi. Kumetiliwa mkazo sana kwenye jambo la kuwafuturisha watu, jambo la kuwafuturisha watu waliofunga. Kwa hivyo mimi niseme kwamba moja ya funzo hili tunalisoma maana yake nini? Yaani kwa nini Mtume atilie mkazo jambo la kuwafuturisha watu katika haya makumi matatu? Nadhania hapa Mtume alikuwa anatupa funzo la upendo, funzo la maelewano, funzo la kukaa vizuri. Na bahati nzuri alhamdulillah, sisi wa Tanzania moja ya sehemu tuliyoitumia vizuri ni hili jambo la kufuturishana. Kwa kweli vikao vyetu vya futari vimewakusanya watu wa dini tofauti. Jambo la kufurahisha kuona kwamba Waislamu wamekaa katika futari, pale kuna mapasta, pale kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna mashemasi, kuna maustadhi, kuna nini. Kwa kweli ni jambo linafurahisha. Kwa hiyo ni somo la upendo.
Sheikh Jalala, nimekusikiliza vizuri katika haya maeneo matatu.
Sawa sawa.
Tamani utusaidie kutuelimisha. Kwanza kwenye lile la kwanza la kuwaona mayatima, kutoa sadaka na vitu vya namna hiyo. Lakini pia hili la mwisho ambalo umezungumza la kufuturisha. Natamani nifahamu au Watanzania ambao hawafahamu, sababu tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu uko hapo tunahitaji tuipate elimu hii.
Kumekuwa na tabia mtu anapotaka kwenda kutoa sadaka lazima alete vyombo vya habari, atoe matangazo, au mtu anafuturisha atoe, yani atangaze. Kidini hii na katika mwezi huu tuna kwanza ni kitu ambacho kinatakiwa. Kama kweli mtu unataka kwenda kufanya hiki lazima utoe matangazo. Natamani tufahamu hapo.
Asante. Mimi nadhania kutoa matangazo tunaweza kukutafsiri kwa aina mbili. Kuna kutoa matangazo kwa ajili ya kuwahimiza watu wengine na kuwafunza watu wengine waone kwamba wako watu kwa kweli wanaofanya kwa ajili ya Mungu, wako watu wanaojitolea kwa ajili ya Mungu. Kwa upande kama huu ni darasa nzuri kwa kweli, ni darasa ya kupendeza. Ametokea mtu amewasaidia wajane ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ametatua changamoto za wajane, ametatua changamoto za vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, akaleta vyombo vya habari. Huenda huko mitaani kuna watu wengine hawajui kwamba kuna vijana wako kwenye mazingira magumu, vijana walioathirika na madawa ya kulevya, vijana walioathirika na bangi, lakini tendo la kuwakusanya ukawachukua na picha, huenda na sisi wengine ambao labda hatuangalii vyombo vya habari tukapata elimu au tukapata maarifa, ikawa ni sababu ya kuwasaidia wajane, ikawa ni sababu ya kuwasaidia vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa mfano sisi tunazo senta nyingi hapa nchini za kulea mayatima, lakini sidhani kama sisi sote tunazijua hizo senta. Nakumbuka mimi katika jumuiya yetu huwa tunalea mayatima lakini wakiwa majumbani mwao. Sasa nakumbuka iko moja katika moja ya benki kubwa hapa Tanzania ilinipigia simu ikaniambia, "Shekhe, tunataka kufuturisha mayatima, una kituo cha mayatima?" Kwa sababu huwa nawalipa kupitia benki yao. Nikamwambia la, mimi sina mayatima, huwa nawasaidia wakiwa majumbani kwao. Kwa hivyo utaona tendo la hawa kutaka kuwasaidia mayatima limekuja baada ya wao kutambua kwamba kuna watu wanaowasaidia mayatima. Kwa hiyo ndugu mtangazaji,
Na Shehe, kabla hujaenda mbali zaidi tusaidie hapo. Umesema unawasaidia wakiwa majumbani mwao. Utamani sasa kwamba kuwaweka sehemu moja na kuwasaidia kwa namna hiyo.
Yatima anapolelewa katika familia ni jambo lina athari nzuri kimalezi, tofauti na kuwatenga, kuwaweka kwenye mabweni peke yao. Ni taban sipingi hiyo fikra, lakini nakinaika na yatima kumpa nguvu, kumsaidia katika familia aishi kama mtu mmoja wa kawaida. Ile kuishi katika familia inampunguzia aina fulani ya uyatima.
Tumemwelewa vizuri shehe hapo eh? Nani yake, mawazo yake na fikra zake nadhani ni kubwa sana kwamba unaweza ukamsaidia mtu lakini umemweka bwenini, kuna wakati anajiuliza, ndugu sioni nini, yani hivyo.
Sawa sawa.
Yani nadhani pointi yake ni ya msingi sana. Kama kuna yatima lakini ana mjomba wake, ana nani anaweza kukaa naye, heri kupeleka msaada pale, anaona ya nadhani wazo lake ni zuri ya.
Anaishi huko pale nzuri zaidi.
Sawa.
Alafu pia jingine, ala kulli hali, Mungu anisamehe kama nitakosea. Wakati mwingine pia sehemu hizi za mayatima huwa tunavuka yale makusudiwa, yani makusudiwa ya ulezi na kuwa ni kama aina fulani ya biashara. Ala kulli hali sitaki niende huko.
Yeah.
Lakini nakinaika na yatima kulelewa kwa ndani ya familia ya watu.
Bado ametupa mafunzo makubwa sana. Bado ametupa mafunzo makubwa sana ya.
Hii inatokana na nini? Kwamba siku ile ya Idi tunaona vurugu zinakuwa nyingi sana, na mambo ya ambayo ya kumwasi Mungu yanakuwa mengi sana, kitu ambacho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikuwepo.
Ni katika jambo la kusikitisha. Inasikitisha kwa sababu wakati mwingine huwa najiuliza kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanaofunga, sidhani kama unaweza kumpata mtu amefunga mwezi wa Ramadhani, ndugu mtangazaji, na alikosa futari. Sidhani. Na kama wako waliokosa futari, basi nadhania ni asilimia ndogo mno. Lakini si hivyo tu, ukijaribu kuangalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini asilimia kubwa tunapata daku, futari na daku? Tunapata milo miwili mizuri tu ya kufurahisha, pamoja na mazingira magumu wakati mwingine ya kimaisha. Lakini mwezi wa Ramadhani unakuwa tofauti kabisa. Mimi nadhania kinachosababisha mwezi wa Ramadhani tofauti kabisa ni kwa sababu ya vile tunavyomuelekea Mungu, ni kwa sababu vile tunavyojitoa kwa Mungu. Kwa mfano, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiangalia, ndugu mtangazaji, mwadhini anapoadhini, sisi Waislamu sote tumejaa msikitini.
Bali wengine tunaisubiria adhana tukiwa ndani ya msikiti. Lakini sio hivyo tu, tukimaliza kuswali hatutoki haraka haraka, huwa tunamuomba Mungu, tunamlilia Mungu. Lakini sio hivyo, ikifika baada ya swala ya Isha tuko msikitini tunasimama, wakati mwingine tunakesha kwa ajili ya kumuomba Mungu. Lakini sio hivyo tu, ikifika saa 10 tunasimama kwa ajili ya swala ya usiku, qiyamul laili au tahajjud. Tukimaliza kuswali swala ya asubuhi huwa tunamuomba Mungu. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia neema na baraka zilizomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sidhani kama zinapatikana siku nyingine. Na huenda sababu yake ni hii, watu kumwelekea Mungu kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kama Mungu ameleta baraka, kama Mungu ameleta upendo, kama Mungu ameleta mshikamano. Yaani nikiangalia kwa mfano futari zilizoandaliwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na zilizowakusanya watu wa dini tofauti. Nakumbuka juzi, siku chache nimepita, nimehudhuria futari inakusanya dini zote. Imekusanya Mahindu, imekusanya Mabudha, imekusanya Wakristo na madhehebu zao zote, imekusanya Waislamu, Suni, Shia. Sasa huenda ndugu mtangazaji kwamba kuelekea huku kwa Mungu na kufuata mafunzo haya ya Mungu ndiko kunakoleta aina fulani ya hali nzuri ya maisha, hali nzuri ya kutatua changamoto na kupata futari na kupata daku vizuri. Huenda ikawa ni sababu kubwa. Sasa huenda kwamba sisi tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tukahisi kwamba tuko kifungoni, tukahisi kwamba tulikuwa tumefungwa, tukaanza sasa kuingia kwenye madhambi na maasi, kuacha tena misikiti, kuacha tena nakumbuka nilikuwa kwenye chombo cha habari kama hivi, akapiga simu mtu ananiambia, shekhe, mimi nilikuwa navuta bangi. Sasa je, vipi niache mwezi wa Ramadhani? Sasa yani angalia Ramadhani ilivyokuwa na baraka, kwamba mtu anatumia kilevi kama hichi haramu, lakini yuko tayari kuacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ilikuwa inatakikana kwamba mambo kama haya ya kuwepo misikitini, ya kumuomba Mungu, ya kusoma Qur'ani, ya kuendelea kupendana, kualikana, kukutana, yalikuwa yanahitajika haya yaendelee, sio tu yaache kwa sababu ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuanza kuingia kwenye mambo ambayo ndiyo yanasababisha ima kuvunja amani au kuvunja utulivu au kusababisha ajali barabarani na matatizo mengi ambayo ukiangalia asili yake ni hapa kwamba hawa mabwana wameacha kule kwa Mungu. Kwa kweli watu hawakuwa kifungoni, ni uelewa mbaya, bali tulikuwa sisi ni wageni wa Mungu, tulikuwa tunapopumua tu tunalipwa thawabu. Mimi naomba tu tuisome Qur'ani kwenye juzuu ya 30. Mungu ana maneno anasema ole wao wenye kuswali ambao wao swala zao wanaoonyesha watu, alafu wayamnauna almaun, na wanazuia misaada midogo midogo. Ole wao.
Mwenyezi Mungu anasema.
Mungu anasema ole wao, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ole wao wayamnauna almaun, wanaoswali na wanazuia misaada midogo midogo. Ole wao. Sasa nini maana misaada midogo midogo? Wasomi wa tafsiri za Qur'an, maulama wanaandika, wanasema kwa mfano, jirani amekuja kuomba chumvi kwako, unampatia chumvi. Hii ndiyo misaada midogo midogo. Changamoto hizi ndogo ndogo ambazo katika community yetu, katika jamii yetu ya Kiswahili tulikuwa tukizitibu. Kwa mfano nakumbuka mama wa Kizaramo, napenda kuwataja Wazaramo. Mama wa Kizaramo anapika ugali lakini hajui mboga anapata wapi. Anakwenda kwa mama jirani, mama jirani ndo analeta mboga. Kwa hiyo walikuwa wakiishi hivyo. Kwa hiyo Mungu katika Qur'an anasema wale watu ambao hawasaidiani tu misaada midogo midogo, wailun lahum, au wameangamia au wanakwenda motoni. Mungu katika kusaidiana misaada midogo midogo na kupeana na kulishana, Mungu hajazungumza kwamba anaelishwa Ni Muislamu mwenzako au ni mmoja wa dini yako. Katika kusaidiana Mungu amekuzungumza mutlak, amekuzungumza kwa upana wake. Kwa hivyo ninachotaka kusema kwamba Muislamu anapoandaa futari akawaalika Waislamu, akawaalika na Wakristo, akawaalika na wasiokuwa Waislamu, hili ni jambo la kheri, hili ni jambo zuri, ni jambo la kusaidiana. Na Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, mwenye kutenda jambo zuri hata kama ni dogo kiasi gani, basi Mungu atamlipa. Kwa hivyo anayewaalika wasiokuwa Waislamu katika futari, fadhila ya kuhudhuria chakula cha futari hiyo anaipata. Lakini tutambue makusudio ya futari ni nini? Kufuturu ni kufungua kinywa. Kwa hivyo anayefunga akinywa maji tayari amekwisha fungua. Anayefunga kila ubale wa tende, na ndio maana Mtume anasema tuwafuturishe watu walau bishiqqi tamra, hata kama ni kwa ubale wa tende. Kwa hiyo kile kitendo cha kufungua kinywa kile ndiyo kuftari, kinachobakia ni chakula. Kwa hivyo anayealika futari, awe Muislamu awe Mkristo, thawabu za Mungu anazipata, malipo ya Mungu anayapata. Kwa nini? Kwa sababu ni kitendo cha kheri, na Mungu ameahidi yoyote anayetenda jambo la kheri atamlipa, na anayetenda jambo la shari vile vile Mungu hatomnyamazia kimya.
Naam.
Naona nikomelea hapo kwa hilo kwa sababu ya muda.
Kwa sababu ya muda pia.
Asante. Na tuje kwenye hili la Waislamu kutofautiana, kwamba inawezekana Idi huku ikawa ni hivi na sehemu nyingine.
Kufunga. Yeah. Au hata kuanza mfungo wao wameanza leo au watarudia kesho.
Asante. Mimi nasema sijui nisemeje, lakini nasema kwamba wakati mwingine huwa sijui ni kwa uchache wa ujuzi, huwa tunashughulishwa na mambo ambayo mimi nayaona hakuna sababu ya kutushughulisha. Yani kwa nini? Kwa sababu leo ni ulimwengu wa utandawazi ambao tunaweza kujua Nigeria kumekuwaje, Senegali kumekuwaje leo. Lakini nataka niwaulize Waislamu wenzangu, kabla ya kuwa na utandawazi walikuwa wanafunga vipi? Na walikuwa wanafungua vipi? Walikuwa wanaangalia mwezi katika maeneo yao. Wakiuona mwezi katika maeneo yao wanafunga.
Yeah.
Wakiacha kuuona mwezi katika maeneo yao hawafungi, wanafungua. Inapofika Idi wanaangalia mwezi wa Idi, mwezi wakiuona wanafungua, wakiacha kuuona wanakamilisha idadi ya 30. Nakumbuka mimi katika kipindi hicho bado ni mdogo, ilikuwa mambo ya simu pia bado. Nakumbuka sisi kulikuwa na kuna ngoma kubwa fulani wanaita goma kuu, ili lina sauti sana. Ilikuwa goma kuu linapopigwa mwezi 9, tunajua kwamba mwezi umefanyaje? Mwezi umeonekana katika area yetu. Kwa hivyo asili yetu sisi, mwezi tunapouona katika eneo yetu tunafunga na kufungua.
Na kijiografia labda Sheikh tusaidie. Kijiografia inaonekana kwamba dunia hatuwezi wote kuona mwezi kwa mara moja kwa sababu jiografia iko tofauti.
Hatuwezi. Iko tofauti sana.
Kwa maelezo ya Sheikh mimi nadhani ameeleza vizuri sana. Labda pia kwenye swala jingine lile.
Asante nao.
Tuna dakika chache kidogo.
Swala jingine liko swala gani la?
La nguo.
Alikuwa anasema la nguo.
Nguo nyeusi.
Yeye asema nguo nyeusi.
Nyeusi nyeupe.
Alisema nyeusi yeye.
Mimi nimevaa nyeupe.
Yeye alisema nyeusi. Kwa nini nyeupe?
Ndio ile nimevaa sasa.
Sasa yale alikuwa anauliza nyeusi.
Yeye atakuwa kaona wapi?
Labda kwa kumsaidia tu yeye kwamba sisi mashia tunavaa nguo nyeusi kipindi cha ambacho ameuawa Mtume, yani ile siku ambayo Mtume amefariki huwa tunavaa nguo nyeusi, na siku ambayo ameuliwa mjukuu wa Mtume Sayyid Imam Hussein, tunaita Muharram au Ashura, huwa tunavaa nyeusi. Ni nguo, ni ishara
Ni sawa na Wakristo tu wakati wa kipindi cha Pasaka, ile siku ya Ijumaa Kuu, msiba ambao wanaamini Yesu Kristo aliteseka na kufa msalabani, wanavaa nguo nyeusi.
ya msiba, kwa sababu ya msiba. Asante. Na hata sisi kwenye kabila letu la Wazaramu wa Tanga, Wadigo, Wazaramu wa Tanga, sisi katika asili yetu anapofariki mtu kiasili, akina mama wanavaa nguo nyeusi ya
Wadigwe. Wanavaa nyeusi. Kuna watu wamefunga Ramadhani yote, wanasema watu hawakosi futari, wanapata kweli.
Mialiko ya futari, lakini sasa hivi na maisha yalivyo magumu, ikifikia wakati wa sikukuu basi watu wanajifungia tu wanakula. Zamani ilikuwa tunaalikwa sehemu zote na kwenda, lakini sasa hivi kidogo mambo magumu. Kina nani wanapaswa kupata zakatul fitr?
Asante. Nadhani labda tuchambue vitu viwili hapo.
Kwa ufupi kidogo.
Tuchambue kwanza kwa kifupi, tuchambue kwanza zakatul fitra, alafu tuchambue mialiko. Kuhusiana na zakatul fitra, hiki ni kitu cha lazima ambacho ni kitu cha lazima.
Kitu cha lazima. Sheikh Hassan umemsikia mkuu wa
Ni kitu cha lazima kwa wale waliofunga kutoa kitu kinachoitwa zakatul fitra, ambapo mimi katika ofisi yangu imetangaza kwamba mtu mmoja ni shilingi 10,000.
Anapatiwa.
Kutoa, sio kupatiwa, kutoa.
Anatoa. Kutoa. Okay.
Kutoa na kumtolea, kwa sababu fitra inatakana kwanza utoe wewe mwenyewe na wale unaowalisha, wale unaowalea wote unamlipia kila mmoja 10,000.
Sawa. Okay.
Sasa kwa nini falsafa ya zakatul fitra? Yani kwa nini mwisho wa funga utoe zaka? Makusudio yake ni kwamba ni kuitengeneza, ni kuisafisha funga. Huenda kwenye kufunga kama mwanadamu ulipitiwa ukako mahali ukazungumza uongo, mahala kidogo ukaangalia kitu ambacho Mungu hapendi, ukamkosea mwenzako, ukamtukana mwenzako. Kwa hiyo ili kuziba haya mapengo, inatakikana tutoe zakatul fitra kwa ajili ya kutengeneza saumu zetu kuwa safi na salama na Mungu kuweza kuzipokea. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu ni jambo hili la kualikana kwenye Idi na kushirikiana sisi na majirani zetu, pasi na kuangalia jirani huyu ni jirani wa dini gani. Mimi nadhania kwamba ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Nakumbuka mimi nimeleleka wakati nakuwa kwenye mtaa wetu, tulikuwa nyumba zote za ndugu zinafuturu pamoja. Yani inapofika muda wa futari, mama huyu amekuja na futari, huyu amekuja na muogo, huyu amekuja na viazi, huyu amekuja na maandazi, watu wanakaa kwa pamoja. Lakini inapofika siku ya Idi, kwa kweli ni siku ambayo usipoangalia kwa makini tumbo linaweza kutoboka, kwa sababu ya vile watu wanavyoalikana, unavyoalikwa katika kila nyumba, na kila nyumba kama hukufika hapo, basi wewe utakuwa umefanya madhambi makubwa mno. Kwa hiyo ni aina fulani ya upendo wa hali ya juu, ni aina fulani ya mshikamano muhimu wa hali ya juu ambao ndio Mungu anaoutaka kuwafanya hawa watu waweze kushikamana na kukaa vizuri. Kwa hiyo ningewaomba Watanzania wenzangu kwa kweli, Idi tuihuishe hivyo kwa staili hiyo ya kualikana na kupeana habari.
Sawa.